Mimi I think nitaanza na comment uliyofanya kuwa process ni ndefu, mambo ni mingi, mahakama inachukua muda mrefu. So because of that then watu wanaona hakuna any need. I think as a people, as Kenyans, and especially watu Mombasa, we really need to make sure that we fight for what is rightfully ours, irrespective of the process, irrespective of the cost, irrespective of the time. Because iwapo tutakuwa tunaangalia time, process, cost versus injustice, then always injustice will prevail. Kwa sababu then what is it that happens ni kuwa mtu na wakati nyingi pia kama ulivyosema kweli kuwa mtu atakwambia wajua process ndefu, wajua itachukua time ndefu, na kuwa yule mwekezaji maybe ako na resources anaweza ku maybe nishinda nguvu, and for that reason utapata kuwa watu wanawacha zile haki ambazo wanafaa wapiganie, and then unapata vitu kama hivi vinafanyika. And then problem ambayo inakuja, sisi kesho tuta complain, tutakaa mabarazani, tutakaa katika mikutano, tuseme kama mambo hayo ulivyosema kwa wawekezaji wanakuja wanachukua vitu vyetu bila kufuata sheria, when wakati ambapo uko na powers na uko na rights under sheria to correct the wrong ufanyi. Lakini kwa sababu gani ufanyi? Unasema kuwa process ndefu, maybe magharama, maybe kwenda kurudi, panda shuka, afadhali niwachana nayo iende. Then if that is the mentality, then we need to stop complaining. We need to stop complaining kuwa angalia kama tumeamua kuwa sisi that is the modus operandi, ni kuwa angalia wawache wafanye. Lakini iwapo ni jambo ambalo litatukera na ni jambo ambalo si sawa, then we need to stand up firm and make sure that we fight for whatever that is right, irrespective of the time and the cost and the process. So lazima tuwe ni watu ambao kama ni kupigania haki tunapigania haki in the manner that inatakikana, because that is the only way that sisi tunaweza kuendelea mbele kama watu wa Mombasa, wa pwani, as opposed to kuwa na ile mentality that wajua ishaenda ishaenda.
Pwani. Shaenda.
Ikienda inaweza regeshwa. You understand? So hakuna that imeenda imeenda. If there is legal justification, kuregeshwa iko na there is way ya kuregesha. So tuwe ni watu ambao kama ni kufanya jambo tunalifanya na tunalifanya jambo ambalo ni sawa in the manner that inatakikana. So back to your last question. Kuwa I think kwa kizungu factors that court ina consider ku deal na dispute za ardhi. I think not that I think a lot of factors that court ina take into account, but at the same time ni kitu gani ambacho the court is supposed to determine, kwa sababu masuala ya ardhi ni mambo mingi. Maybe for example ni double allocation, maybe for example ni issue ya squatting, maybe ni issue ya for example compulsory acquisition, maybe ni issue ya mambo ya kujenga katika road reserve na compensation, maybe ni issue ya mambo ya leases na house without land. So issues ambazo za ardhi zilizokuwa ni nyingi and kila issue ambayo imepelekwa kotini kudetermine, the court itadetermine hiyo issue based on whatever that is before it. So the factors that the court is supposed to consider will vary depending with ultimately what is it that it's supposed to consider, because for example the issue of kama kuna double allocation, ardhi moja iliyokuwa na title mbili, the factors that the court is going to consider on that particular subject is different from for example when it is an issue of compulsory acquisition ambaye serikali inataka kuja kuchukua ardhi yako.
Title deed.
So kila issue iko na different factors and principles that the court is supposed to take care of in reaching a fair determination of that particular issue. So kuna vitu mbalimbali ambavyo court itadetermine, but kulingana na whatever that is before it.
Okay.